Umefuta nini?
Ha, sasa nimekufuata wewe hapo.
Umefuta mimi ndo saizi usiku?
Sasa punguza sauti. Eh, si nimekuja kwa mpenzi wangu ndio utanichagulia muda wa kuja jamani.
Baba akija je?
Sasa babako anakuja. Kwanza kalala, kapitiwa na usingizi kabisa ipo fofo. Yaani amke sasa hivi wala hata baadaye.
Wewe unataka kunichocha wewe.
Haki ya Mungu tena sasa mimi nikuogope mimi na matani na wewe. Kweli kalala kabisa nikapitiwa kabisa na usingizi.
Konda kabisa.
Nimekuja kulala.
Karibu.
Samani. Nilikuwa napaulizia kwa mzee Shilima. Hivi ni wapi?
Sawa. Ukipita hapo ukihesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwenye kona tu pale utakutana naye.
Sawa.
Mkuu, mchanga unapeleka? Hebu mwaga kwanza. Nyie ndio mna imani za kishirikina kuchukua mchanga watu. Si ndio? Acha uchawi dogo. Tafuta demu kwa nguvu zako. Wafaa uchawi tu.
Jamaa vipi huyu?
Shogangu, nyumba yenyewe ile pale, naomba uende.
Sasa shogangu naisi unipeleke, ushafika hadi hapa pale tu.
Twende. Ah ah. Yaani ule mzee kwanza akijua tumeenda wawili pale. He, hilo balaa lake. Wewe nenda tu dada.
Yaani naogopa, yaani sisi nikifika pale naanzaje?
Wewe nenda utanikuta hapa hapa na kusubiri.
Utakuwa umenisaidia sana. Haya shogangu, mimi ngoja niombe Mungu.
Aya shogangu, umeambiwa nini huko?
Wewe acha tu kilichonikuta huko. Lakini acha tu iwe siri yangu.
Siri?
Eh.
Unanishangaza. Yaani mtu umenifuata, umenieleza jambo, nimekuleta. Leo tena siri yako.
Ah. Lakini wewe kazi yako ilikuwa tu mimi kunileta hapa kwenda kufanya jambo langu. Nishaenda nisharudi, kilichotokea huko siri yangu.
Kwa hiyo ndo niambie.
Ah, tuachane nayo, twende kwanza nyumbani. Alafu nikifika ndo nitajua kama kukwambia au kama kuendelea kubaki na lolooni.
Ila shoga yangu. Kweli shoga yako chupi.
Ulikuwa wapi?
Nimetoka hapo kwa rafiki yangu.
Ulitoka ndo kutwa nzima?
Lakini mume wangu mimi nienda tu pale kwa rafiki yangu mara moja, ni ndo nimerudi sasa hivi.
Wewe unajua mimi nimerudi hapa saa ngapi? Sikia nikwambie kitu. Usinifanyie upumbavu hapa ndani. Mimi mtu mzima na akili zangu. Umetoka huko mabwana zako, alafu unakuja hapa unaniambia ulikuwa hapa.
Yaani mume wangu tumefikia huko tena kwa mabwana. Mimi nimekwambia nimetoka kwa rafiki yangu, wala hata usinihisi hivyo.
Unatakiwa uwe makini hapa ndani. Unipe heshima ya nyumba. Tena unatakiwa uwe makini sana. Na ujue kabisa mimi ni mumeo.
Sana nakuelewa. Nisamee mimi.
Mage. Unajua wewe ni binti mmoja mzuri sana. Na unavutiwa kwa kila kijana ambaye anayekuona hapa mtaani. So, nimekuita hapa kwa uzuri wako. Unafaa sana kuwa na mimi ili niendelee kukunawilisha. Na mimi kama unavyoniona ni kijana handsome. Navutiwa na kila msichana hapa mtaani. Sawa. Na wewe hivyo ulivyo ni beautiful girl. Kwa hiyo ukiwa na mimi, yani kila kitu kitaenda sawa. Kwanza tunaendana mimi na wewe. Kifupi nahitaji kuwa na wewe mama.
Ngombe mapenzi sio shida. Mimi pesa tu.
Yaani kuhusu pesa, najua mapenzi yangu mimi kwako. Yaani usijali. Kwenye hilo mimi nitakuwa mpumbavu sana yani kwenye hiyo sekta. Yaani kuhusu pesa kwa usijali.
Hizi ni hela.
Wewe unajua hela wewe? Eh?
Sasa kumbe nini?
Hizi ni hela. Hizi sio hela kaka. Ukiambiwa hela nyekundu nyekundu, dola zile ndio hela. Tumeelewana? Tafuta hela zako afu utanifuata.
Hivi wanataka nikupigie magoti au nilie kwa kugalagala? Kila mtu akipita hapa anione kama mimi nakulilia wewe. Ndio leo jinsi gani nakuomba msamaha.
Hivi Lucho, ungekuwa wewe siku ndio umefanya kile kitendo ungejisikiaje?
Ah. Shani. Yale yashapita. Na nakuomba apite kama vupita. Si bahati mbaya tu imetokea mara moja ile.
Yamepita eh? Lakini maumivu bado unayo. Yaani cha ajabu kabisa, mama yako anasubutu kunipiga mimi kibao. Hujamuongelesha chochote wala hujamfanya chochote kile. Umebaki umesimama tu kazi zeta.
Sasa si mama yangu.
Mamako mzazi yule amekuzaa? Anaujua uchungu wako wewe? Eh? Alafu kwanza wewe mtoto wa kiume na ushakuwa hapo ulipo mindevu imekukomaa. Leo hii mtu aanze kukufuatilia.
Shani. Nashangaa kwa nini unashindwa kunielewa. Basi unataka nikufanyie kitu gani ili upokee msamaha wangu?
Hilo swali ndio nilikuwa nalitaka. Kama unanipenda na kama unataka mapenzi yetu yaendelee, nataka wewe mmiliki wa ile nyumba.
Wewe basi na hizo kwa basi achana nazo bwana.
Niachane nazo? Sasa kama unataka niachane nazo na wewe achana na mimi.
Sasa ndugu yangu, chanzo cha kutoka huko mpaka kuja hapa kuna jambo linanitatiza sana. Kuna mchumba nimejaribu kumfuatilia mara kadhaa, lakini mara zote nilizomfuata alikuwa ananichomolea, yani alikuwa ananikataa kabisa, anaonyesha hata ushirikiano, hata kunipa moyo hata siku moja. Na isitoshe nimetumia njia zangu zote, lakini naona jitihada zangu zote zinagonga ukuta. Kwa hiyo nimekuja kwako blaza hapa, nahitaji ushauri au njia ya kunipa ili nimpate.
Mbona ushauri wangu kwa kweli kabisa. Kuna design hizi mbili ambazo mwanamke akupata.
Yeah.
Sawa? Kwanza mpelekee barua, mwambie mimi nataka nikuoe. Sawa. La pili umempelekea nani ile umetumia mbinu za pesa?
Yaani hiyo ndio njia rahisi ambayo nimeona mimi naweza nikampata. Na kwa njia hiyo nilikuwa na imani kabisa wanawake wa sasa hivi ni wepesi sana kwa njia hiyo, lakini imeshindikana.
Sasa nisikilize kwa makini. Ukimpata sasa hivi. Sawa? Ukimpata sasa hivi yani, dada mambo poa mzima bwana mimi nyumbani kwetu kule, sawa, kuna bomba la mvua, sawa? Kwetu sisi bomba la maziwa lipo kule, sawa? Na Samsung is here. Umeelewa? Akikuza mara yake hii naambia tu unaoga huku umelala kwa sababu tutachukua na bahari lipo nyumbani. Sasa watastuka, bahari lipo. Umeona? Wewe hapo sasa yule na kwa Samsung hivyo.
Sasa blaza, yani nimekuja kwako wewe kupata ushauri. Lakini yani ndo naona napoteza kabisa zaidi ya mwanzo. Hivi kwa unavyoona kama maneno hayo mimi naweza kumpata kweli?
Sasa simpate kwa nini?
Aya, sasa ndo kaja nyumbani. Je, hivyo vitu hajavikuta?
Ushampata hapo. Kashakuja paka geto ushampata. Ukimkosa hata shauri yako. Wewe ni kama kwepesi hapo. Ngoja kashuhudie bahari liko ndani ndo tayari ushampata. Ana ujanja tena.
Haya. Utakunifuata chooni au?
Nilikuwa sina haja kufuata chooni. Kama ningetaka basi ningekuja.
Ndio nashangaa umeishia hapa nje. Kitu gani kilichofanya usiingie kabisa?
Sikuwa na nia.
Haya, tuondoke basi.
Sikia mwambie. Mimi kwa shida na wewe hapa ndani kwa kusubiria wewe. Sasa tuondoke hivyo haraka haraka ili weje.
Haya. Kama una shida na mimi ndo niko hapa. Kama unataka tuondoke ndani twende.
Kwa mimi nakuomba 50,000 tangu majuzi mpaka leo bado unazungusha zungusha tu ili iweje sasa?
Jamani, mimi mwenyewe pia binadamu, kuna leo na kesho. Nimekosa, naendelea kupambana.
Wewe wakosaje hela sasa? Mimi basi shindi kuyatimiza mambo yako.
Najua wewe ushindi kuyatimiza mambo yangu.
Na ndio maana mimi mwenyewe pia napambana ili mradi nitimize mambo yako. Sasa kama jambo dogo mimi kama hilo linishindwa kwa sababu gani? Ikiwa unanipa mimi mambo makubwa tu, mimi nishindwe kukupa wewe jambo dogo.
Sikia kwambie. Siku tatu hizo nyingi sana. Mimi nitaje siku ile ile ninayokuambia tu unanipa hiyo pesa. Lakini mpaka leo bado unazungusha. Pambana bwana unipe bwana, mimi na mambo yangu nanifanye bwana, uko nakwama kwa ajili yako bwana, nini shida?
Sasa nisikize nikwambie. Hebu ivute siku ya leo na kesho. Mimi kesho kutwa mzigo wako nakugea. Mimi sishindi bwana kukupa vitu vidogo tu hivyo.
Ah. Kesho kutwa bwana mbali bwana, jitahidi bwana hata kesho jioni basi.
Ndio hivyo sasa, mipango yangu inaniruhusu kuingiza hela hiyo kesho kutwa. Sasa kesho jioni mimi hela nitaipata. Kesho kutwa mapema sana mchana tu mimi nitakuwa nishakugea.
Kwa kesho kutwa.
Ehe, ila nakukabidhi hela unaniambia unaenda kufanyia nini?
Oh, usinipange shida kifo. Yaani hiyo 50,000 tu unapangia shida kibao. 50,000 yenyewe unanizungusha siku zote.
Eh, basi nakugea.
Ningekuwa 200,000 je?
Ah, tuendoke basi.
Tuondoke wapi?
Ndani.
Naomba shida kuingia ndani. Wewe tangulia bwana huko bwana. Ah.
Ah.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ndio nini hichi? Umeniacha kule chumbani peke yangu afu umekimbilia huko.
Hivi mume wangu, wewe unajua usingizi unatafuta gharama gani? Hivi unajua mimi usingizi wangu nimeupatia shida kiasi gani?
Sikiza nikwambie kitu. Ina maana kwa hiyo sasa hivi unaanza kunipanda kichwani, si ndio?
Jamani. Lakini mimi si nimelala hapa na wewe ukalale huko ndani. Kwani mimi ndani nimeondoka na kitanda? Eh? Mimi nimebeba godoro. Mimi sina kuja kulala hapa kwenye kiti. Wewe lala huko ndani.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini nikwambie kitu. Mimi ni mume wako. Nimekuja nyumbani kwenu kukuoa kwa ndoa tena kihalali kabisa. Unachokifanya sikipendi.
Sawa, ndio najua kama wewe mume wangu. Sasa uko ndani mimi nafuata nini? Sijakataa, ndio umenioa na umetoa hela yako. Sasa mimi uko ndani nafuata nini? Unakuja kwa nakuja kujipa mawazo ya bure tu mwanangu, una hata muda na mimi. Bora tu nilale hapa kwenye kiti. Uende hata nafsi yangu ikasuzia.
Sasa nisikilize. Tena nisikilize nikwambie kitu. Mimi ni mume wako. Naingia ndani na kuomba ndani uje. Usipokuja tusilaumiane.
Sasa mbona unapiga makelele na usiku wote unataka kumpa nani faida? Nipunguze sauti yako.
Ah, mimi napiga kelele, si ndio? Sasa mimi nakuomba ndani. Ole wako huko ndani usije. Ndio utanijua kama mimi nani, tumeelewana nadhani. Nakuhitaji ndani. Ole wako sasa usije.
Hata siji. Wewe unakuja kulala ndani, sibu hata nilale huku nje najua nalala peke yangu kuliko nakuja kulala ndani na kuja kulala na gogo. Nini sasa?
Wewe umefuta nini?
Ha, sasa nakufuata wewe hapo.
Umefuta mimi ndo saizi usiku.
Sasa punguza sauti. Eh, sasa nimekuja kwa mpenzi wangu ndio utanichagulia muda wa kuja jamani.
Baba akija je?
Sasa babako anakuja. Kwanza kalala, kapitiwa na usingizi kabisa yupo fofofo. Yaani amke sasa hivi wala hata baadaye.
Wewe unataka kunichocha wewe.
Haki ya Mungu tena sasa mimi nikuogope mimi na matani na wewe. Kweli kalala kabisa nikapitiwa kabisa na usingizi.
Kwa unatakaje sasa?
Nimekuja kulala.
Karibu.